To my channel. And also press this bell icon.
Tunaye DCI, DCI Fred, tunaye DCI amtamuweza, tunaye bingwa, bingwa, tunaye bingwa ni DCI Fred. Yes, tunaye DCI Fred, and I'm very sure with this effort watu watajua hawajui, watu watanyamba, watu watapigwa, watu wataguswa, watafinywa mpaka watachua hawajui. Yes, DCI Fred, huo ndio mtindo. Let us go, twende naro, hakuna kupembeleza. If it's the territory, just break it into pieces. Sinerefu, remember that time mlienda kwa yule mchawi kikongwe, mli break that territory to a point, mukaiweka moto. Do the same. By the way, do the same, because we are just here waiting for good result from you. Na kile ambacho nimeanza kukiona, I believe hata ile mauchungu yenye DCI Fred ako nayo kwa sababu ya hawa wachawi na pale ambapo wamemupitishia day in day out, we will not cease. Hakuna kunyamaza till Mavingumu is confirmed dead. Mimi nimefurahia sana DCI Fred. You know, that is style yenye DCI Fred alikanyaga yule jamaa, mimi napenda hivyo sana. Hapa sasa is a point of no return. Hakuna msamaha, hakuna kupembeleza, hakuna kuonea huruma. That one will stand there. Provided mtu ameshapatikana, piga yeye. Make sure unapiga yeye in a very proper way mpaka anakumbuka majina yake halisi. Na niliwaambia hata Bravo, wacha muona afinywe vizuri. You will come to realize Bravo yuko na majina yake. Wachana na Bravo. Bravo ni lile jina la kisetani, jina lenye li unseen. There is a name ambayo Bravo anaitwa, and one day one time tunaenda kujua. Lakini for now, congratulations the team, the work is on okay, is very good. Na hao watu wakipatikana the same way mumeweka huyo jamaa wa poti, huyo jamaa mwingine mwenye mmepata mpaka pasta amemuombea, make sure na yeye haendi mahali, maana hao ni watu ambao wanachuana, ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja na Bravo close sana na wanachuana, na mipango yeyote ile ambayo Bravo ameipanga ili aweze kuwadhuru nyinyi, hao majamaa wanajua. But sasa ile mistake ambayo mimi sitaki muifanye ni kupepana na hao majamaa wote, mtembee na wao. Hiyo itakuwa ni makosa, ni makosa na ni makosa, because mimi nikijaribu kuangalia all the way kwenda nyuma, the same way Senior Dave and DCI Fred wamekuwa wakifanya hiyo kesi yao, wasifanye the same mistake. Maana there is many times wamewahi pepa mtu wakapata wakapepa tena mwingine. Kama hapo sasa, siku huyo jamaa mwenye DCI Fred amempiga mara moja akamrusha chini, akaombewa na pasta, akabadilika jina kutoka Amos mpaka sijui ni Jonathan ama ni John ama ni nini. Huyo jamaa sasa wakimbeba na huyu mwingine wa poti, hao ni wa magaidi wawili. So wakienda na hawa wa magaidi mpaka wafike huko kwa ile territory ya Bravo, maana saa hii kile ambacho kimebakia is to conquer the territory of Bravo and you make sure mnapata those officers. Na baada ya kutoka hapo msiachilie hivyo, you make sure mumechoma as a sign that We have completed everything here. Kila kitu imeisha. Choma hiyo place ndio mwende. So mimi nimesema msifanye makosa ya kupepana na hao jamaa wote. Hao jamaa waangalie tu. Identify mwenye anaweza akawa ready kuwaelezea na kuwaonyesha. And naona especially huyu jamaa wa poti anaweza do. Mwingine mnaweza mkatafuta hata kama ni police station, weka yeye, ama kama sivyo, geuza kamera kwenda huko nyuma, DCI Fred weka bunduki vizuri, piga yeye mara moja, angusa hapo kwa ocean, rusha ndani, mkiendanga, hiyo itakuwa imeisha. By the way, there comes a time unaangalia mpaka unasema there is no peace, no forgiveness. Conquer on, let us go. Unamalizana na yeye, rusha hapo kwa ocean, mnasonga mbele kusonga. Hapo kwa ocean akiingia deep, utakutana na papa hapo ndani, itakula kabisa, itamalizana na yeye. Songa mbele na mtu mmoja. Si unaona kama saa hiyo wakati huo jamaa ameangushwa chini, akijifanyafanya anakaakaa chini hivi, karibu anasongea mbali. DCI Fred akawa na akili. Huyu jamaa anaweza akajifanyafanya hivyo, akasongea huko, and then ainuke kidogo kidogo mara moja, jamaa apotee. Hamkumbuki juzi venye yule jamaa mwingine alipotea the same way. Jamaa akainuka hivi tu, na venye yeye kulikuwa ni mawe na miguu yake na mawe aina tofauti, anakanyaga akiendanga. Senior Dave alifikia, jamaa alienda. So you make sure mkisampata ni yeye, msiandamane na wote, maana kunaweza kukawa a trick, mkavamiwa. Sasa wako wote wawili wako hata position ya kuwavamia na kuwashinda, maana mko kwao, huwezi jua wenzao watatokea wapi. Wakitokea watakuwa wamejaa, namba imejaa. Sasa nyinyi ni kushikwa tu, ni kuvamiwa, kuvamiwa, iwe tena ni kilio ndani ya timu Senior Dave. So advice mzuri ni huyu mtu malizana na mmoja, enda na mmoja, and that is the way to go. Mkisapata kaidi, hakuna haja ya kupembeleza. Piga yeye tukisonga, piga yeye tukisonga. Manake mimi I'm feeling the pain because of those officers ambao wanaendelea kusumbuka huko, officers ambao wamepakia kidogo kuuliwa. Sasa niliona wamepelekwa mpaka ndani ya maji. Huwezi jua Bravo anaweza wapiga marisasi kutoka hapo ta ta, waanguke kwa maji, akirudi yeye akienda zake. That will be so painful. So before that, DCI Fred, tunakuaminia. And we know, mimi hata nikimwona DCI Fred hivi, I know everything is okay. Kila kitu iko sawa. DCI Fred, fanya jambo. Do something that can make somebody smile somewhere. Anyway, good people, hebu angalia, umesubscribe kwenye YouTube channel? Haki utafanya hivyo. Hujasubscribe, hebu angalia vizuri. You have not subscribed. Bonyeza hiyo kwa subscription, subscribe, like hii video, and then let's continue praying for Team Senior Dave. God bless you. Let's meet on the next video. Thank you.